Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayotamba kwenye ardhi ya Kongo, hakuna lengo lingine. Na lako tu wewe kaa karibu nasi ili uweze kupata ukweli wa mambo vile ulivyo, bila kukuficha na bila kukuambia yale ya kukupendeza tu. Hata yale ambayo ni ukweli yanaweza kuhuzunisha, lazima tutakwambia ndiyo ujue ni nini inayoendelea. Mara kwa mara unapata vyombo vya habari vingine vinaficha ukweli. Baada ya kuficha ukweli, ukweli wenyewe unafichuka. Unaficha ukweli wa mambo yanayoendelea mahali ambapo wakongomani wanaishi. Baada ya hiyo wenyewe wanakuja kugundua ukweli ni tofauti na yale ambayo umetangazwa. Kwa hivyo sisi ukweli ndiyo kitu ya kwanza. Naam, moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu kama kawaida, lakini acha moja kwa moja tuanzie huko Sud Kivu. Leo hii ni tarehe 19 mwezi ni wa tarehe 19 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Sasa hivi tunarekodi habari hizi ikiwa ni saa 1 na dakika 36 tukiwa hapa nchini Kongo, huku Sud Kivu katika tarafa la Mwenga. Bila kuponda muda tunaingia kwenye taarifa zetu ambazo huku katika tarafa la Fizi kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi, ambapo pigana wakiwa huko kwenye milima ya Rugezi. Rugezi ikumbukwe ya kwamba kwa sasa imemilikiwa na kundi la vijana wa Twirwaneho ambao wanaungwa mkono na kundi la M23. Wanakabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, wazalendo wa Ngoma Nzito Biloze Bishambuke na wazalendo wa Amuri ya Kutumba pamoja na jeshi la Burundi ambalo linaendelea kuvusha wanajeshi kutoka Burundi wakipitia Lake Tanganyika hapo Cibitoke, Swima Mboko na kupanda milima ya huko Haut Plateau ili waweze kukabiliana vikali na kundi la Twirwaneho. Mnamo leo asubuhi mapambano yameweza kuripotiwa hapo Rugezi. Ikumbukwe ya kwamba mapambano haya ambayo yameripotiwa hapa Rugezi ni baada ya wiki kadhaa kwa kujaripotiwa mapambano. Ni baada ya mapambano makali ambayo walikuwa wamepatana nayo wiki iliyopita. Leo hii asubuhi tena jeshi la taifa likiwa pamoja na Warundi wengi limeweza kuvamia maeneo ya Twirwaneho huko Rugezi na eneo lingine linalojulikana kama Nyaruhinga. Huko kote ikumbukwe ya kwamba si mbali na Minembwe Centre. Jeshi la taifa wazalendo, jeshi la Burundi limekuja huko Rugezi. Kufika Rugezi wameweza kufungua silaha nzito, bomu, kombora na silaha ndogo zote zimeweza kusikika, lakini walikuwa wakishambulia wakiwa mbali kiasi na eneo la Twirwaneho. Lakini walipoanza kupiga makombora hayo na risasi hizo, kundi la Twirwaneho halikuweza kujibu mashambulizi hayo hata kidogo. Wamenyamaza wakiwangojea ili waweze kuwakaribia, waweze kupigana wakiwa karibu macho kwa macho. Lakini baada ya hiyo saa moja Jeshi la taifa FARDC, Warundi na wazalendo kuripua risasi mingi na kuona kama kundi la Twirwaneho limeweza kunyamaza na kuongojea hapo, wameweza kufanya hivi na kufunga mizigo wakarudi nyuma wenyewe. Lakini baada ya kurudi nyuma, kundi lingine la jeshi la FARDC Wazalendo wameweza kupitia nyuma na kwenda kupiga huko Nyaruhinga. Habari zinasema ya kwamba huko Nyaruhinga ndipo wameweza kukabiliana, ambapo jeshi la Twirwaneho pia nalo limeweza kusonga mbele huko Twirwaneho na mapambano yakaanza hapo. Ni mapambano ambayo yamechukua muda sio mchache wakipigana, lakini habari tunazo kutoka huko kwenye uwanja wa mapambano zinasema ya kwamba wazalendo na jeshi la taifa na jeshi la Burundi wameweza kurudishwa nyuma na kundi hili la Twirwaneho maeneo ya huko Nyaruhinga karibu na Minembwe katika tarafa Rafizi. Habari zingine tukiwa bado huko zinasema ya kwamba mapambano ya Rugezi yakiwa yameendelea huku maeneo ya Bagira, Panzi, pia moto ulikuwa ukiwaka, ambapo jeshi la wazalendo wameweza kusonga mbele zaidi na kuingia Panzi kabisa, na kwa sasa wameweza kuidhibiti Panzi. Lengo ni kuelekea mjini Bukavu ili waweze kushambulia kundi la M23 ambalo wanalopatikana huko. Na katika habari zingine tunazo zinasema ya kwamba mnamo jana tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa vifo vya wanajeshi wa FARDC watatu. Watatu hao habari zinasema ya kwamba ni wanajeshi wa FARDC wa kabila la Kitusi, ambapo walikuwa wakihudumu pamoja na serikali na wanajeshi wengine wa FARDC wakikabiliana na kundi la M23 Twirwaneho. Mmoja ni wa Sud Kivu katika hao wanajeshi watatu ambao waliouawa, wengine wawili ni wa Nord Kivu. Wote watatu wanaripotiwa kuwa Watusi. Kama vile tumetangaziwa na familia zao, wamesema walikuwa kwenye kampu pamoja na wanajeshi wengine na hakukuripotiwa mapambano, lakini wakapata wameweza kukatwa katwa na mpanga na kuuawa. Kwa hivyo wako na wasiwasi na kifo cha wapendwa wao ambao walioiaga dunia, ambapo familia zao wenyewe wanashutumu serikali ya jeshi ama FARDC, ambao wanashutumu kuwa wao ndio wameweza kuua wanajeshi wenzao hapo Luvungi. Na katika habari zingine, mikataba ambayo iliyokubalianwa na nchi ya Rwanda pamoja na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo ni mikataba inalenga usalama wa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, vile wataweza kurudisha usalama na kutulia na uhusiano wa nchi hizi mbili, pia na mikataba ya kufanya biashara kati ya nchi ya Marekani wakipitia Rwanda na Kongo ili waweze kufanya biashara ya madini na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ikumbukwe ya kwamba mikataba hii ilikuwa isainiwe mnamo wiki iliyopita hapo Washington DC, lakini mikataba hiyo haikusainiwa. Lakini habari tunazo zinasema ya kwamba mikataba hii imeweza kuahirishwa ili wameweza kutangaza kuwa tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2020 na 25 ndipo watakaposaini mikataba hiyo. Wale ambao wanatarajiwa kwenda kuweka mkono ama sahihi kwa mikataba hiyo ni waziri wa mambo ya nje wa Kongo Wagner Kayikwamba pamoja na Olivier Nduhungirehe wa Rwanda ambaye ni waziri pia wa mambo ya nje, ambao watakutana huko Washington DC ili waweze kuweka sahihi kwenye mikataba hiyo. Wengi wanasema ya kwamba huenda kama sio siasa inaweza pata suluhu ya vita ambayo inayoendelea umu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambayo imesababisha vifo vya maelfu ya Wakongomani pamoja na mamilioni kuyaacha makazi zao. Sina la ziada.
Nitakomea hapa kwa leo nikikualika kukaa nasi. Usiende mbali, sisi tuko hapa kwa ajili yako. Asubuhi saa 6, mchana, jioni. Lengo letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.